Faqala nasaruka lillahi azza wa jalla anta sadaqa bihubza wa madha tara wa ila sababu mautina ilayki fafakarat mar'at kaifa atu zawji wa surabi fadakhala fi baytiha faqata hubza kibatayn wa tasaddaqa fi الأولى وترك الآخر فلم ينتصر الغني الباخر فأخذ البول ودخل في مجبال الطريق إذا بكرورة جميل فأراد أن يرى في كرورة وفتح كرورة إذا بجن طويلا فاستحيا فقال لجن ني سجنت سليمان بن داود فأخبرني من فتحك فهو طعام لك حتى ينادي بصوت كبير إذا بجيش كثير فقال له يا إخوان يا إخوان اسمعوا إلى هذا الجن. قالوا منذ ولدنا ما رأيته رجل مثل هذا إذا وصلنا هنالك سيقتلنا. Tumsalie Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapa nakata kipande, kipande cha pili kitakuja moja kwa moja. Mtume anaongea kwanza, hadithi inasema kwamba ila al-bakhil baidu min Allah wa baidu min ar-rahman wa baidu min al-janna wa baidu min an-nas wa karibu min an-nar. Bila shaka mchoyo, Mtume anasema kwamba mchoyo yuko mbali sana na Mwenyezi Mungu. Mtu mchoyo, mfungaji wa mikono, hapendi kutoa sadaka wala kusaidia wala kukumbuka uzima wake, afya yake. Mchoyo. Pili, yule mwenye kuwa na mke wake hapendi kumlisha mke wake vizuri, anamlisha tudagaa, tumasombe, lakini wanawake wa nje anawaendea ng'ombe na mbuzi na nyama huko na makuku, wake wake na watoto wanateseka. Huyo mtu ni mchoyo na ni muflisu siku ya Kiyama, ni maskini sana siku ya Kiyama. Ndio Mtume anasema kwamba inal bakhilu baidu min Allah, bila shaka mchoyo yuko mbali na Mwenyezi Mungu, wa baidu min rahmati, na yuko mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu, wa baidu min nas, yuko mbali na watu, wa baidu min janna, na yuko mbali pamoja na pepo, wa karibu min nar, yeye ni rafiki wa moto. Sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni mchoyo. Kwa hiyo ndio Mtume anatuletea sasa hadithi kutokana na mchoyo, anasema matajiri wa siku hii kwa umma huu wangu wa Mtume Muhammad, matajiri wa umma hii hawatapenda kwenda kuoa kwa maskini, haiwezekani. Utakuta matajiri wanaoa kwa matajiri wenzao. Kwa sababu gani? Anapopata shida yeye ndio yule mtajiri mwenzake anamletea pesa na hela, lakini akaoa kwa wewe maskini utampa nini? Sasa fa arada an yastaqihi la ghaniyu mithlu, yule mtajiri akipenda kwenda kuoa kwa mtajiri mwenzake kule, ndiye alipenda sasa ende akaone raha ya utajiri wake. Falama wasalata mara ilaihi, walipomletea mke wake kwake siku ya ndoa, kila mtu ana sheria. Wewe na mke unaongea mke wako, mdogo wangu anakuja hapa, mpe chakula japo nipo sipo, unalemesha chakula. Kuna mwingine mdogo wangu asikule hapo mpaka tukule pamoja, na kama hayupo kazi yake atakula kule, utembezi unapita. Ni umaskini na huna imani. Kuna tumenia chakula itakupeleka mbinguni? Ni umaskini. Mwenye kuleta sheria ile namna hana, yule mkata undugu kabisa. Maana unaleta sheria, mimi sipeleki mtu kutembea. Mtume anasema ukitembea utakula kwake. Uislamu, Mtume anasema ukitembea hutakula kwake. Lakini leo mtu anakuja leo, eh bwana, hayuko usimwachie. Wewe ndio unapana amri, mke wako asiache. Sawa, tazama na Allah. Sasa walipomletea mke wake yule tajiri kwake, anamwambia kwamba ituruki millati abuki fala tajibu bihi ilayhi. Acha mila baba yako huko huko, baba yako alikuwa na sana, baba yako anakopesha nako, baba yako anasaidia nako, baba yako analea mayatima, lakini hapa kwangu sipendi kucheza na mali yangu. Mali yangu si ya kucheza nayo. Wewe mwanamke ukacheza na mali yangu utarudi kwenu. Mimi sichezi zake wanawake wanacheza yake mimi. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu wana deni na magomvi na Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna watu wana deni na magomvi ya Mtume. Masheikh kila siku wanawaambia, anapotajwa Mtume wote wanasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa Mtume anasema kwamba man arani fil manami fa huwa al-haqu wa inna shaytana la tamassala bihi. Bila shaka yeyote akiniota.